Kwa kweli sisi tuko na yeye, kama nilivyosema, Consolata ana vipaji vingi. Kwa hiyo tunamsikiliza kwenye njia ambayo anataka yeye kwenda. Yeye anasema anataka kuwa daktari. Kwa sababu huwezi ukafanya yote. Kwa hiyo yeye kama anapenda kuwa daktari, basi sisi ni kumtafutia shule itakayoweza kumkuza mpaka akaweza kufikia hilo lengo lake la kuwa daktari bora wa watoto. Unapokuwa daktari bingwa huwezi kuwa ukaweza kila kitu kwa kweli. Na yeye naona ana mapenzi makubwa sana kwa watoto. Hata hapa nyumbani wadogo zake wakiumwa, basi kama yupo basi atakuuliza dawa anakunywa saa ngapi, muda gani, nini. Basi naona ni yeye mwenyewe tu anapenda. Yeah. Mtoto anaweza pia kang'ara katika field nyingine, katika michezo, katika mziki, yani mambo yako mengi. Kwa hiyo ni sisi wazazi tuna jukumu la kwanza kumtambua mtoto huyu ana kipaji gani. Basi mimi nifanye kumuendeleza kwenye kile kipaji ambacho anacho. Hawezi watoto wakawa na kipaji kinachofanana, haiwezekani. Mimi naamini hata yule ambaye anakufanya vizuri hapa, najua anaweza kufanya vizuri sehemu nyingine. Kama si wote kwa pamoja tutataka kuvumbua nini kipo ndani ya yule mtoto. Mimi nafikiri kwa sasa hivi serikali inajitahidi, shule zimekuwa nyingi, walimu wamekuwa wengi, na serikali kama unavyosema, serikali inategemea kutoka kwa familia, inategemea kutoka mashuleni. Kwa hiyo ni sisi walimu tulioko mashuleni na wazazi kuangalia nature ya watoto tulionao na kuweza kuishauri serikali kwa namna ambayo itafaa.
Nukta TV,